Mimi nilikuwa najua hilo.
Junior, Daddy ana akili nyingi sana tofauti na unavyofikiria.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho.
Nenda kaendelea homework na mama.
Ebu achana navyo hivyo. Nani anakupigia simu sasa hivi siku hii?
Huyu ni Duncan, hebu subiri nimsikie, pengine kuna kitu. Duncan, mbona saa hizi tena vipi? Habari gani hiyo? Usingenisubiria hata asubuhi ndugu yangu uje uniambie. Wewe kweli? Asante sana rafiki yangu. Yaani sijui nikwambie nini, lakini najua yote ni wewe. Asante sana, Mwenyezi Mungu akuzidi kukuzidishia. Haya, asante, uwe na siku mwema. Baby. Umesikia? Umesikia kama nimepata nafasi kwenye urithi?
Nimesikia kila kitu. Hongera.
Baraka, uko sawa?
Mimi niko sawa. Kama wewe unaona hakuna tatizo, mimi niko sawa pia.
Bado kuna mahali unajisikia maumivu?
Mimi niko sawa tu. Hamna sehemu yote ninayosikia maumivu.
Baraka, ni haya haya ya Duncan kupiga simu usiku au kuna mengine? Maana maisha mimi siyawezi kununiana.
Lulu, ulisema ukimaliza filamu utamfuata mtoto ili tuweze kuishi naye hapa nyumbani. Lakini sasa hivi unaniambia tena kwamba unataka kwenda kushiriki kwenye tamthilia. Ina maana bado utaendelea na tabia yako ile ile ya kuchelewa hapa nyumbani na kurudi usiku. Sasa hayo ndio maisha ambayo tumeyapanga mimi na wewe.
Baraka, sasa mimi nimepanga nini jamani, eh? Unataka kuniambia kwamba fursa ilivyotokea niikatae? Au ungekuwa ungefanyaje?
Fursa ni nzuri, lakini usijisahaulishe. Wewe ni mke na pia ni mama wa mtoto. Na wewe sio binti ambaye labda bado unaishi kwa wazazi. Sasa ukisema tu kwamba unataka kuendelea kupambania ndoto zako, haya majukumu ya hapa nyumbani nani anayatimiza?
Mimi sijawahi kuyakataa majukumu yangu.
Sasa unaenda wapi? Baraka.
Naenda bafuni kuoga. Unataka unisindikize?
Duncan, sijakuelewa vizuri. Unasema nini?
Nimefukuzwa kazi Chanuo.
Kwa nini? Kivipi yani? Eh?
Sijafanya lolote baya. Ni kampuni tu imeamua kusimamisha wafanyakazi ili kubana bajeti. Kwa nami nimejikuta kwenye orodha ya wafanyakazi waliosimamishwa.
Hapana. Haiwezekani. Kwa nini iwe wewe? Eh? Lazima kuna sababu ambayo inafanya iwe wewe. Eh? Kwa nini asiwe mtu mwingine na iwe wewe? Kuna tatizo.
Mimi sijisikii kuongea chochote kwa sasa. Mimi sitaki kubishana kwa sasa.
Sikufikiria wewe kwa sababu ya ujinga uliofanya mwenyewe. Eh? Unataka nikufikirieje? Hmm? Kodi inakaribia kuisha mwezi huu. Ada ya mtoto pia tunatakiwa. Eh? Na tuna madeni kibao yani. Tutakamilisha vipi? Unataka watu wanione mimi muongo eh?
Yaani wewe hata unifikiri mimi. Haunifikiri niko katika hali gani baada ya kupoteza kazi. Lakini unakaa na kufikiria tu watu watakuona vipi. Chanuo, wewe una roho gani wewe?
Kama unaweza ni wewe. Mimi siwezi kuishi kabisa bila pesa. Yaani siwezi kabisa. Duncan, nikuulize swali.
Uliza tu.
Lulu ni nani?
Lulu yupi tena?
Yule unaongea naye kwenye simu. Au ndo mpenzi wako mpya siku hizi?
Chanuo, Lulu ni rafiki yangu wa kawaida tu. Na tunafanya naye kazi kwa pamoja.
Na ni kazi ipi hiyo? Hmm? Au kama kawaida yako ni kazi ya siri? Siku nikithibitisha kwamba unanicheat, hautoi kuniona tena kwenye maisha yako, mimi pamoja na mtoto wako.
Wewe mwenyewe ulisema kuwa huwezi kuishi maisha bila pesa. Kwa hiyo isifike wakati ukaniuliza hizi pesa nazitoa wapi.
Pole kwa changamoto zako Duncan. Naelewa hali ni ngumu. Na ofa ya kazi kama uko tayari.
Niko tayari. Ni kazi gani?
Inabidi uende Dar.
Hakuna shida. Lakini bado na uhitaji wa kujua ni kazi gani.
Kwanza inabidi tukubaliane kwamba itabaki kuwa siri yetu.
Unaweza ukaniamini?
Sikia. Kuna watu wako kwenye ndoa. Nahitaji unisaidie. Nahitaji uwagombanishe.
Angel, naomba nikukumbushe kitu tena vizuri. Unapaswa kutambua mimi ni mwandishi wa habari tena very professional. Mimi sio kuhadi tena kwenda kuvunja ndoa za watu.
Najua.
Lakini wewe umesema uko tayari kufanya kazi yote. Okay, hiyo ndio ofa ambayo iko mezani. Kama unaweza tufanye kazi, huwezi sikulazimishi.
Chanuo, ni simu yangu bwana.
Halo?
Hello?
Samahani. Na habari yako? Nazungumza na Duncan.
Hapana. Akimaliza nitamwambia uongee naye.
Haya sawa, haina shida.
Lakini mbona hutaki kujua mimi ni nani? Mimi ni mke wa Duncan.
Chanuo wewe vipi wewe? Samahani, nitakurudia muda mchache tu. Ila wewe Chanuo, unakuwa na matatizo gani wewe?
Mpigie simu huyo malaya wako. Sawa, mwambie mimi ni nani. Na umwambie kwamba mimi ni mke wako. Tunaelewana Duncan eh? Piga. Mpigie. Piga.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo abachana wapo kwa kupambania ndoto, mbona wapo.